Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anatuambia dua hii, dua almujizat, dua almujizat, hasbi Allah sayutina Allah min fadlih inna ila Allahi la raghibun. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh yaqul دعاء المعجزات حسبي الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله لراغبون. Na maana maneno haya kama alivyosema Sheikh Sharawi, hii dua ni dua ya miujiza, dua ambayo inakuletea maslaha unayoitaka, kwa sababu hasbi Allah kwanza siku zote ni faida yake kubwa, na kwamba inakuepusha na madhara na inakuletea manfaa. Hivi ndivyo ilivyo kauli ya hasbuna Allah au hasbi Allah. Na hii aya ambayo imechukuliwa maana hii kutokana na aya, mara nyingi tunachukua aya kama ni aya na ukitadabbar maana yake ukachukua yaliyokuwemo katika aya kama ni dua. Hii ndio maana tawil ayat, unapoawil na kutafuta maana za aya ukazitumia katika maisha yako, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa kwenye aya akajalia kwamba ni dua, wajjahtu wajhi alladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima ma ana minal mushrikin, kadha inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Na kwa hivyo hii ni aya ambayo katika surati Tauba, aya 59 Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau annahum radhu ma atahum Allahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Na maana maneno haya, na laiti wao wangeliridhia kile ambacho alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wakasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala unatutosheleza, hasbunallah, unatutosheleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa katika fadhila yake na pia mtume wake. Hakika sisi ni wenye kumtaka Allah, raghibun, tunamtaka kwa hamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii maana aya. Ikawa maneno haya baada ya kusema waqalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi, hapa Sheikh Sharawi kachukua tawili ya aya kwa kuleta kama ni sehemu ya dua, akasema dua ya miujiza, mambo mengi unatengenekewa Mwenyezi Mungu, dua hii inakuletea maslaha mengi na kukinga na madhara mengi. Dua hii dua ya miujiza, anasema dua ya miujiza. Katoa istinbat kutokana na aya ya 59 surati Toba, akaeleza hii hasbi Allah, anatutosha Mola wetu. Hii dua ya miujizat kweli, anasema hasbi Allah, huku ndo kutawakkal hasa, hasbi Allah sayutina Allah min fadli, atatupa Allah katika fadhila zake, kwa sababu inna ila Allahi la raghibun, hakika sisi tumeelekea na kumtaka Mwenyezi Mungu na tunataka, tunamtegemea kwa kila jambo, hatumtaki mwingine kama ni Mola wetu isipokuwa yeye tu. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi, kutoka katika kufahamu kutaawal tawili ya aya ile, kaona kipande hichi kwa maneno yako, kwa sababu aya imesema hasbuna Allah, hapa ikasema hasbi Allah. Aya imetoa rasulu kwa sababu Mtume saa salam haishi hivi sasa, lakini tunamtegemea Allah peke yake kwa sababu yeye ndio mwenye kutupa fadhila zote.
Basi ukaongezea na mbele hasbi Allah, anitosha Mwenyezi Mungu Mola wangu, natawakkal kwake. Halafu sayutina Allahu min fadli, hanipimie tu, atanipa mimi na watu wangu na jamaa zangu na kila mtu aliyekuwa katika watu wangu, yani wanaopata maslaha kutoka kwangu. Inna ila Allahi la raghib. Naam, lazima iwe raghba, hamu na upendo wote uelekee kwa Mola wako, usimpende yote kama unampenda Mola wako, bali na umtegemee kwa kujua yeye ndio pekee mwenye kuweza kukupa maslaha yote na mwenye kukuepusha na maafa yote. Allahu a'lam.